Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Januari 2, 2024. Karibu sana kwenye meza ya magazeti, na ndio kwanza siku ya pili ndani ya mwezi Januari mwaka 2024. Pointi ya msingi, subscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja tu la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa msimu wa masomo mwaka huu 2024. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao. Leo gazeti ambalo linachukua nafasi ni Sport Extra na gazeti Mwanaspoti. Gazeti Sport Extra linazungumzia zaidi tetesi za usajili na gazeti Mwanaspoti linazungumzia tetesi pia za usajili. Kupitia gazeti Sport Extra siku hii ya leo linasema kwamba usajili Bongo weka kigingi ni weke chuma. Usajili Bongo weka kigingi ni weke chuma. Okrah apewa dakika 180 Yanga. Okrah apewa dakika 180 Yanga. Yanga Simba Azam moto unawaka. Yanga Simba Azam moto unawaka. Vichwa vya habari hivi, kamata nakala gazeti Sport Extra ujipatie habari hizo kiundani zaidi. Karabaka asaini miaka 3 Simba. Karabaka asaini miaka 3 Simba. Yanga usajili wetu ni akili kubwa. Yanga usajili wetu ni akili kubwa. Kamata nakala gazeti Sport Extra uweze kufahamu kiundani zaidi akili kubwa kivipi ambayo imetumika kupitia Yanga usajili wao. Gazeti Mwanaspoti lina vichwa vya habari vichache sana siku hii ya leo, ndivyo ambavyo linaandikwa siku ya leo ikiwa siku Jumanne. Sport Extra ni uhondo tu, vichwa vya habari vikiwa vinasindikizwa na picha za wachezaji mbalimbali. Lakini leo Dar es Salaam Young Africans tena anashuka dimbani pale New Amaan Complex kwenye mchezo wa Mapinduzi Cup, na tunafahamu mchezo wa kwanza aliweza kushinda ushindi mkubwa wa kishindo ambao mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans waliuzoea pakubwa sana, goli 5-0, na tumeona 5-5 hizi Yanga ameshinda kwenye mechi nyingi sana msimu huu, nikizungumzia kuanzia mwaka jana 2023 ndio ambapo ameanza safari ya kushinda bao 5-0. 2024 vipi? Ataendeleza moto wake? Matokeo zaidi mechi zinavyochezwa zitatupa majibu. Nikiacha gazeti Sport Extra siku hii ya leo, gazeti Mwanaspoti katakiwa michezo na burudani leo Januari 2, 2024 linasemaje? Lina vichwa vya habari kuhusu Simba Sports Club, timu ya taifa Taifa Stars na michezo ya kimataifa, Young Africans pia bila kusahau. Kichwa cha habari kikubwa sana kuhusu Simba Sports Club kikisema kwamba kiungo mpya Simba gumzo, kiungo mpya Simba gumzo, anza kibabe Zanzibar, ile ishu ya Chama ipo hivi. Anza kibabe Zanzibar, ile ishu ya Chama ipo hivi. Jana Simba ameshinda bao 3-1 dhidi ya JKU, na tunaona hapo msimamo wa kundi lao, kundi B, wakiwa Singida Fountain Gate wana pointi 6, Simba na pointi 3, APR pointi 0, JKU wakiwa na pointi 0, wote hawajapata ushindi nikiwa na maana. Lakini pia upande wa Dar es Salaam Young Africans linasema kwamba Gamondi Okrah usajili safi, lakini Gamondi anasema Okrah usajili safi, lakini nini ambacho kinaendelea? Kamata nakala ya gazeti Mwanaspoti siku hii ya leo ujipatie habari hiyo kiundani zaidi. Aeleza msako wake miezi miwili, aeleza msako wake miezi miwili. Okrah itabidi afanye kazi, Okrah itabidi afanye kazi. Vita ya pointi ligi kuu wanawake, vita ya pointi ligi kuu wanawake, kichwa cha habari ambacho kinapatikana leo kwenye gazeti Mwanaspoti ikiwa leo ni Januari 2, 2024. Amrouche Baka ndiye bora Afrika. Amrouche anasema Baka ndiye bora Afrika. Kwa nini? Kamata nakala gazeti Mwanaspoti. Kocha wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, kwa nini anasema hivyo? Arsenal kama sio Tony ni Osimhen. Arsenal kama sio Toney ni Osimhen. Kamata nakala gazeti Mwanaspoti ujipatie habari hiyo kiundani zaidi siku hii ya leo. Ndio vichwa vya habari vichache ambavyo vinapatikana leo kwenye gazeti Mwanaspoti.
Kamata nakala za magazeti husika. Leo nikiwa na gazeti Sport Extra na gazeti Mwanasport. Udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayotangaza nafasi ya kujiunga kidato cha kwanza mpaka cha nne na nafasi za kuhamia kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne mwaka huu 2024, na interview tayari zimeanza kufanyika tangu mwaka jana pale pale shuleni kuanzia saa 3 kamili asubuhi kila siku kasoro siku ya Jumapili kwa shilingi 20,000 tu. Na fomu zinapatikana Dar es Salaam Msimbazi Center kwa gharama ya shilingi 20,000 tu za Tanzania. Shule na mazingira mazuri, mabweni ya kisasa, madarasa ya kisasa. Mbali na hapo pia maabara kwa ajili ya kujifunzia kwa vitendo na library kwa ajili ya kujisomea. Walimu wenye weledi ambao wanafundisha vizuri masomo yote ya sayansi, biashara na sanaa na kumwezesha mwanafunzi kufaulu kwa 100% masomo yake. Mbali na hapo, sifa bora ya shule hii ni matokeo mazuri kwa kidato cha 4. Wanafunzi wanafaulu vizuri, matokeo ambayo yatawawezesha kuendelea na kidato cha 5. Tembelea ukurasa wa Instagram kwa jina la @SullivanProvostSchools. Tembelea website yao www.sullivanprovostschools.ac.tz. Na masomo ya ziada bila kusahau ndo nyumbani kwake, kilimo biashara, somo la muziki na lugha ya Kichina wanafundisha pia. Chagua shule bora kwa ajili ya taaluma bora. Shule bora ni Sullivan Provost Boys Secondary School. Endelea kuwa nasi, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Pia tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la JR Mtita TV. Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Interviews zitafanyika shuleni siku ya Jumamosi ya tarehe 16 mwezi wa 9 2023 saa 3 kamili asubuhi. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2023 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2023 kwa gharama ya shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili pamoja na masomo mengine. Somo la muziki na lugha ya Kichina yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754210812 au 0715210812. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.